Isaya 1:19. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kama utakubali na kutii maelekezo, mashauri, utakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni nini? Hutaugua ugua, hutalazwalazwa, hutaonewa na nguvu za kuzimu. Ndio mema ya nchi hayo. Kuna watu wana pesa lakini pharmacy ndio shughuli, ndio nani kwa ndio mtaji wake. Watu wana hela lakini hazifaidi. Mungu akamwambia wana wa Israeli, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali mkikataa, maana yake mmechagua kuangamia, kufa kabisa, kulaanika kabisa. Maana Mungu amesema nimekuwekea mbele yako laana au baraka, uchague. Mkikubali na kutii, aliwaambia mtakula mema ya nchi. Kwa nini unakimbiza vitu na vinakukimbia? Unakimbiza vitu vinakukimbia. Mali ya Mungu na ujui. Mungu ndio mmiliki wa mali yote duniani. Acha ujinga ujinga unasema, oh, unajua vitu mali, fedha na dhahabu ni vitu vya shetani. Madini, fedha, dhahabu, almasi, vitu vyote vya thamani. Mungu anasema mimi ni Mungu niyeumba kila kitu. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Anasema Mungu anampa kila mtu anayemtaka. Is not a matter of your struggle. No. To be a rich man or rich woman is because of the him, is because of Elohim. Because of him. Anachagua mpe nani. Kama ni struggle, kama ni bidii, mbona wengi wana bidii sana? Kwa nini hawavipati? Hawatii. Na Mungu alisema, ukisoma kitabu kile cha Walawi 26 sipokosea, anasema msiponitii vitu havitawatii, msiponitii nchi itawakataa. Nchi inakukataa, mkoa unakukataa, wilaya zinakukataa, unakimbia kila mahali. Lakini Mungu anasema watoto wangu wataishi mahali popote kama nyoka. Hakuna nchi sio na nyoka duniani. Ni mnyama wa ajabu sana huyu. Anaweza akaishi kwenye mawingu, anaweza akaishi chini ya ardhi, anaweza akaishi hewani, anaweza akaishi popote pale. Hakuna nchi sio na nyoka, lakini kuna nchi ambazo hazina baadhi ya wanyama. Lakini mtu wa Mungu yeye, ukitii utakula mema ya nchi, utakula mema ya nchi. Ila hapa uchaguzi ni wa kwako. Ukikubali, usipokubali, anasema kwamba mtaangamizwa kwa upanga. Upanga ni maisha, upanga ni laana, balaa, mikosi, nuksi. Unafanya vita viendi, unaanza biashara na wenzako haziendi. Mungu amekukazia kwa sababu mtii mwenye mamlaka aliyeumba mbingu na nchi. Mkikubali na kutii, hebu mtii Mungu leo. Wewe ni Mkristo unayetii Mungu, aruhusu mbingu zikuhudumie, aruhusu utajiri upate. Ujue anayegawa utajiri ni Mungu. Anasema mimi nampa huyu na mnyang'anya huyu. Yeremia 27 mstari wa 5. Yeremia 27 mstari wa 5. Sio juhudi zako, na utatafuta sana, ndio wale watu unatafuta, unawatafutia wengine, unawatafutia wengine, alafu kisha tafuta, Mungu anakumaliza, wanabaki wanakupangia bajeti, wakuzikeje, wakujengee kaburi, au wakuzike kwenye shimo la tewe. Na wengine siku hizi wanazika, wanashindilia, sijui ukafufuka tena. Nakupa nafasi sasa, wewe unanitazama, uwe mtii wa neno la Mungu. Usipotii ni kwa sala yako, sio ya Mungu. Mungu anaga hasara. Kwa siku anazaliwa wengi kuliko wanaokufa. Hana hasara Mungu, ni kwa faida yetu, ili tuishi sana duniani. Aliwaambia Wanaisraeli, ili muishi sana duniani. Ukitaka kuishi sana duniani, mwamini Mungu. Funga macho yako pale ulipo, maana ni jeuri. Kinyume cha kutokutii maana yake ni uasi, kulibel. Ndio dhambi ya kwanza hiyo ya Eva, kutokumtii mume wake. Angemwambia shetani, nisubiri nimsubiri mume wangu nije nimwambie tule tunda. Akachukua akadandia lifti ambayo sio ya kwake. Mwanzo wa dhambi kutokutii. Na Mungu anasisitiza hapo, usipokubali kutii utakula, usipokubali na kutii utakula mema ya nchi, usipotii laana inakufuata. Funga macho yako unayenitazama, funga macho yako, sema: Bwana Yesu, naongoza kwa kutokutii, nimekuwa mkorofi, unisamehe Yesu. Maagizo yako nimeyachoka, na ulisema Bwana, tukikuchoka basi na kila kitu kitatuchoka, hakuna kitu kitashikika katika mikono yetu. Baba Mtakatifu, nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha Gehena na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Shika mahali pale panakuuma sasa, shika mahali panapokuuma, naenda kukuombea sasa. Utahisi nguvu ya Mungu hapo hapo kwenye maumivu ya mwili wako, kwenye maumivu ya pale unapoumwa, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba uliyetupa mamlaka, ulituambia katika Marko 16:16 mtaweka mikono juu ya wagonjwa. Ameweka ule mkono wake kwa imani, nami niko pamoja naye, na release nguvu za Mungu, nguvu zako e Elohim Bwana, zimpate pale alipo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, awe mzima, awe mzima, awe mzima, na mpe usingizi leo, ishara ya kwamba umemkubali katika jina la Yesu Kristo. E Mungu mkuu, naomba kile kifafa alichonacho, e Bwana Yesu Kristo, mponye katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Naomba na kushukuru, amen. Nataka kutafuta, tuko Sumbawanga mjini, Sumbawanga mjini, kanisa la SPC Spiritual Power Center TAG. Kwa maelezo zaidi simu hapo inayopita, na tufuatilie zaidi YouTube, utapata maelezo. Mungu akubariki.